Amen.
Hapo utaona Mungu akijitokeza, maana anajua wewe umempa yeye ushirikiano.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema nyamaza kimya. Baada ya kunyamaza kimya, Mungu atawapigania ninyi.
Amen.
Na hao Misri mnaona leo hamtawaona tena milele.
Amen.
Hapo ndo tunaanza kuona maelekezo ya Mungu yanakuja, yanagawanya bahari ya Shamu, yanaruhusu Israeli apite katikati ya bahari. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni namna ya kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namna ya kwanza, unapohitaji kushinda mabaya yaliyokukabili, namna ya kwanza ni kusimama tu bila kuogopa. Yaani nilikuwa naenda hivi, sigeuki kwenda hivi. Nilikuwa naenda hivi, sibadilishi kwenda hivi. Ninaendelea kwenda huko, sisikiliza naye niambie utakufa, sisikiliza naye niambie haiwezekani.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie hivi, kuna saa mazingira yanakwambia haiwezekani.
Kuna saa mazingira yanakwambia haiwezekani.
Siwache tu.
Siwache tu.
Siwachane naye tu. Haiwezekani kama unapoteza muda. So, yani siachi. Angalia jirani, mwambie siachi.
Siachi.
Mpaka nimetoboa.
Mpaka nitoboe.
Mwambie jirani yako, utajiri wako uko ndani ya hayo mazingira ya kulala njaa.
Utajiri wako uko ndani ya mazingira ya kulala njaa.
Mwambie utajiri wako uko ndani ya hayo mazingira ya kutukana na huyo bosi aliyekuajiri.
Utajiri wako uko ndani ya mazingira ya kutukana wewe.
Mwambie utajiri wako uko ndani ya hayo matusi
Utajiri wako uko ndani
Ya hao
anayekutukana yule aliyekuajiri.
Anayekutukana wale kwa ajili.
Mwambie tena heshima yako iko ndani ya hiyo dharau.
Heshima yako iko ndani ya dharau.
Wanayekudharau wale watu.
Wanaokudharau Wanaokudharau usikatae.
Watu wakikudharau, usijikatae. Mwambie hivi, wakikudharau usijikatae, Usijidharau.
Wakikudharau usijikatae. Usijidharau.
Amini kwamba heshima yangu, utajiri wangu, amani yangu imefika ndani ya vita nilionayo.
Amini kwamba heshima yangu, utajiri wangu, amani yangu imefika ndani ya vita nilionayo.
Lazima upigane hiyo vita ili upokee upande wa amani.
Lazima upigane Amina.
Halo, nisikilize. Wingi wa watu wako kwenye biashara, wingi wa watu wako kwenye huduma, wingi wa kiwango chako cha mafanikio kwenye maisha imefika kwenye uchache ulionao katika wakati huo.
Amen.
Lazima ukubali kukabiliwa wakati wa kushinda. Njia ya kwenda Kanaani ilikuwa baharini.
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie njia ya kwenda bahari, njia ya kwenda Kanaani ipo baharini.
Amen. Njia ya kwenda Kanaani iko baharini,
Mwambie haiko nchi kavu na hakuna ngalawa wala mtumbwi wala meli wala boti.
haiko nchi kavu, hakuna ngalawa wala mtumbwi wala meli wala boti.
Tafsiri yake ni kwamba njia ya